Tuko hapa viwanja vya Sabasaba kuwapa wananchi wa Dar es Salaam elimu hasa kuhusu haki na wajibu, haki za abiria na wajibu wa abiria. Kwa nini tumekuja Sabasaba? Kwa sababu hapa mkusanyiko ni mkubwa zaidi ukilinganisha na sehemu nyingine. Kwa kawaida sisi hutumia runinga, magazeti na mitandao ya kijamii, lakini hiyo haitoshi kwa sababu wengine hizi simu janja hawana. Kwa hiyo tumekuja hapa ili tuwafikie wananchi wengi, kuwapa elimu sana sana waweze kujua haki zao wakati wakisafiri katika vyombo vya moto na wajue wajibu wao wakati wakisafiri kwenye vyombo vya moto. Baraza la LATRA CCC limeundwa kisheria, liko kwa sheria iliyounda mamlaka ya kudhibiti usafiri ardhini, sheria namba 3 ya mwaka 2019. Baraza ni kiungo kati ya mtumiaji wa huduma ya usafiri ardhini na mtoa huduma. Kama inavyojulikana na ndivyo ilivyo, ni kwamba mtoaji wa huduma hutoa huduma ili apate pesa, na mtumiaji wa huduma hutoa pesa ili apate huduma, lakini apate thamani ya pesa yake. Kwa hiyo baraza, kwa kifupi, kazi yake ni kuhakikisha kwamba mtumiaji wa huduma ya usafiri ardhini anapata huduma anayostahili, huduma aliyoilipia. Ukiona nyuma yangu utaona haki za abiria. Haki ya kusikilizwa, haki ya usalama, haki ya kuelimishwa, haki ya kusafiri katika mazingira salama, haki ya kulipwa na nyingine. Sasa haki hizi tunawaeleza watu kwamba haki hizi siku nyingine usipozipata ni lazima ufanye nini? Uzidai, lakini uzidai katika hali ya kistaarabu. Usipozipata ndio uwasiliane na baraza. Baraza lina uwezo wa kisheria kuwasiliana na mtoa huduma, kuwasiliana na mamlaka ambayo ndio LATRA, ambayo mamlaka ndio inayotoa leseni za watoa huduma wote wa usafiri wa ardhini. Sasa nitoe tu mfano wa haki ya kuchagua. Wewe mtu anakwenda Ubungo, Mbezi, anamkuta mpiga debe, amwambia njoo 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 huku njoo huku njoo huku. Hiyo inamuondolea haki abiria, haki ya kuchagua. Na ndio maana sasa hivi tunawahimiza abiria kununua tiketi kwa mtandao. Hata kwenye treni tumetoka shirika la reli wanatoa tiketi mtandao. TAZARA hatukuwaona, lakini tunataka kila abiria Anunue tiketi yake kimtandao. Sasa faida za kununua tiketi kimtandao ni nyingi sana. Moja tu ya wazi ni kwamba inampunguzia gharama msafiri. Badala ya kutoka, fikiria unakaa Kongowe ya kwenda Kilwa, kwenda Mtwara, utoke pale mpaka Mbezi Luis na kurudi, umetumia shilingi elfu ngapi? 3,000, 4,000, na muda vile vile. Sasa ukinunua tiketi yako kimtandao, unabonyeza tu, unachagua jina la basi. Na kitu kingine zaidi ya gharama ni kwamba kwenye mfumo mle bei, gharama, nauli imewekwa. Kwa hiyo huwezi kutozwa nauli kubwa. Kwa hiyo faida nyingine ya kununua tiketi kimtandao ni kwamba huwezi kuchajiwa nauli kubwa kuliko ile ambayo imeidhinishwa na mamlaka. Faida nyingine, tiketi, ukinunua tiketi kimtandao itabaki kwenye simu yako na kule kwenye mfumo itabaki. Kwa mfano, imetokea ajali, mara nyingi ikitokea ajali tiketi inapotea. Sasa kama unataka kudai, utadai, utapata wapi? Kwa hiyo kunakuwa na kumbukumbu isiyofutika katika mtandao. Kwa hiyo hapa kati ya mambo mengine ambayo pamoja na kuwaeleza haki zao, tunasisitiza mwito, na hiyo ni agizo la serikali kwamba tangu tarehe 1 Julai tiketi zote sasa abiria wakate tiketi kwa kutumia mtandao. Hata watu wameuliza maswali, kama mtu ana simu janja, ana simu jinga, oh, no, simu jinga, ana simu ya tochi, okay. Simu ya tochi anaweza kwenda kwa mwenzie mwenye simu janja akamnunulia, akalipa, akamnunulia, nani, imekwisha. Au anakwenda kwa wakala. Tunasisitiza aidha wakala au kwenye ofisi ya basi analolitaka kwa kuzingatia haki ya kuchagua. Atapewa, kuna kitu inaitwa POS. Atapewa tiketi ya kimtandao. Na kama mtu anataka, kuna watu wanauliza, je, utapataje tiketi ya karatasi? Kondakta anayo mashine, anaweza kutolea, au wakala anaweza kutolea, na kampuni ya basi wanavyo vyombo ambavyo vinaweza kutoa tiketi ya karatasi.
Na hiyo elimu ya tiketi mtandao tangia ilipoanza mpaka sasa hivi mnafikiri imewafikia wananchi kwa asilimia ngapi?
Tukizungumzia tu hapa Sabasaba, kwa mfano, ukiona tu wewe mwenyewe unaona banda letu, kila sekunde kuna mtu. Kwa hiyo tunafikiria kwa sasa ni zaidi ya 50%, na tunaendelea kupaza sauti, tunaendelea kuwaelimisha wananchi, na nafurahi kusema kwamba tumepata mwitikio, watu wengi wameona na wana appreciate hii move ya serikali ya kusema tiketi zitolewe kimtandao. Wengine wanasema tulikuwa tunakukulika, mtu unatoka leo unakwenda Alafu tena kesho yake ndio usafiri. Siku nyingine unakatiwa tiketi, ukienda kwenye basi unakuta kuna watu wawili. Kwenye tiketi mtandao, mfumo hauwezi kutoa tiketi mbili kwa kiti kimoja, haikubali kabisa.
Na elimu hii ya tiketi mtandao mnawafikiaje watu wa vijijini ambao huenda wanakuwa na uelewa mdogo kidogo kuhusiana na hizi masuala ya simu janja kutumia kwa ajili ya kukata tiketi mtandao, kutumia tiketi mtandao?
Kwanza ni kwamba baraza lina kamati katika, sasa hivi tumefikia mikoa 16. Kamati zetu za mikoa nazo zinafanya kazi hiyo, lakini tunafanya vipindi kwenye redio, kwenye runinga na vile vile tunagawa vipeperushi. Unaona tuna mabox, tunagawa vipeperushi. Kwa hiyo tuna imani kabisa na wenye magari wameambiwa. Kwa hiyo tuna imani kabisa muda si mrefu usafiri wa ardhini utakuwa kidijitali, ambayo ndio lengo letu, ili kumtolea abiria kero zote ambazo amekuwa akizipata huko nyuma.